Sababu tatu zinazofanya wanawake wengi wasifike kileleni. Sababu ya kwanza ni maandalizi hafifu wakati wa tendo la ndoa. Wanaume wengi hawajui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke. Wanaume wengi hawafahamu maeneo 12 ambayo yapo katika mwili wa mwanamke. Wanaume wengi hawajui kumwandaa mwanamke hata kisaikolojia tu kabla ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Ni muhimu sana uweze kufahamu namna gani ya kuweza kumwandaa mwenza wako kiakili kwanza kabla hujaingiza uume wako katika uke wake. Hapa ninamaanisha nini? Mwanaume anatakiwa ajue namna gani ya kuweza kucheza na hisia za mwanamke. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, nina video nyingi sana katika chaneli yangu, lakini pia kuna video ambayo nimeweza kuiweka jinsi ya kuweza kuteka ufahamu wa mwanamke. Sasa siwezi nikaenda kugusia kwenye hiyo video. Somo letu mchana huu wa leo linalenga zaidi katika namna ambavyo mwanamke ama wanawake wengi wanashindwa kufika kileleni. Kwa sehemu ya kwanza ni maandalizi yale ambayo ni hafifu. Mwanamke ambaye hajaandaliwa vizuri, cha kwanza anashindwa kupata majimaji na uteute wa kutosha katika maumbile yake ama katika uke wake, hali ambayo pia inapelekea uke wake kutokuweza kutanuka ama kutokuweza kuruhusu uume kupenya kwa urahisi. Kitaalamu kuna kitu kinaitwa vaginal canal. Vaginal canal ni nini? Vaginal canal ni ule mfereji wa uke ama ule ujazo ama ule upana wa uke. Kama vile mwanamke anapokuwa mjamzito, basi uke wake unatanuka au maumbile yake utanuka kwa ajili ya kuruhusu mtoto aweze kupita. Hivyo hivyo mwanamke naye ambaye anaandaliwa kwa muda mrefu, inamsaidia kuweza kupanua ule mfereji wake wa uke na kuweza kuruhusu uke kuweza kutoa uteute mzito pamoja na majimaji ya kutosha ili kuweza kuruhusu uume kupenya kwa urahisi zaidi. Sababu namba mbili ni kutokujiamini. Wanawake wengi wana hali ya kutokujiamini, hali ya kutokujikubali pindi wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa. Hali hii inasababishwa na nini? Hali hii inasababishwa na yeye kutokujikubali kutokana na maumbile aliyonayo. Kuna uwezekano mkubwa labda akawa na uke ambao ni mpana sana. Kuna uwezekano mkubwa yeye akawa labda ni mwanamke ambaye ni mnene amepitiliza, labda na tumbo ambalo ni kubwa sana. Inafikia hatua mpaka anaanza kujiona ama kujichukia ye mwenyewe na kujiona hana thamani. Hali kama hiyo inaweza ikampelekea kuwa na mawazo kama vile ananionaje, anaonaje mke wangu, especially wale wanawake ambao wanatoa harufu ukeni ama wanawake ambao uke wao na jambo wakati wa tendo la ndoa. Hali kama hiyo inapokuwa imempata mwanamke, anaanza kujiona kwamba hafai na hana thamani, anapoteza hali ya kujiamini. Hivyo inapofika hatua ya wakati wa tendo la ndoa, badala ya kuweza kuiweka akili yake katika ushirikiano pamoja na hisia zake katika kitendo, mawazo yake yote yanabakia namna anavyojiona mwili wake, namna anavyojiona maumbile yake. Mwisho wa siku anashindwa kufurahia tendo na anashindwa kufika kileleni. Sababu ya tatu ni migogoro. Mahusiano mengi yanasumbuliwa na changamoto mbalimbali, iwe ni watu ambao waliko kwenye ndoa, iwe ni watu ambao katika uchumba tu wa kawaida. Migogoro imekuwa ni sehemu kubwa sana ya wanawake wengi ambao inawapelekea wengi wao kuweza kujaza uchungu moyoni, wengi wao kuweza kubeba vitu ndani ya nafsi zao. Hali kama hiyo hupelekea mwisho wa siku mwanamke kupoteza hisia za kimapenzi na mwanamke mwisho wa siku kushindwa kabisa kufika kileleni. Dada mmoja akaniambia, "Dokta, nimemfumania mume wangu na msichana wetu wa ndani ama house girl wetu wa ndani kitandani kwangu. Imeniuma hili jambo, ni mwaka wa 3 sasa, lakini ile picha bado haijafutika kichwani mwangu." Ukija ukaangalia kimtazamo huyu dada, ni kweli mwanaume alikosea, Ni kweli mwanaume aliomba msamaha, lakini bado inamuia vigumu kuweza kuachilia lile jambo, bado inamuia vigumu kuweza kumsamehe mume wake. Dada ambaye unanitazama kupitia chaneli hii, naomba nikufundishe kuachilia na kuweza kusamehe, ili mwisho wa siku uruhusu vichocheo vya mwili wako, uruhusu vichocheo vilivyo ndani ya mwili wako kuweza kutoa msisimko. Ruhusu moyo wa kusamehe, usiweke uchungu moyoni, usikae na kitu. Lakini pale mnapokuwa na migogoro yoyote, wewe na mwenza wako, iwe ni mke wako, mume wako, ni vizuri sana mkaisuluhisha kwanza kabla hamjashiriki tendo la ndoa. Usishiriki tendo la ndoa ukijua kabisa asubuhi ama wiki iliyopita mume wako alikukosea na ukawa na uchungu. Unapokwenda kushiriki na umebeba kile kitu, kitakufanya kifunge milango ya hisia, kitakufanya kifunge ule uchungu, ufunge milango ya ufahamu ambayo ipo katika ndani ya mwili wako, na mwisho wa siku utashindwa kupata msisimko wote na hatimaye hutofurahia kabisa tendo la ndoa. Dada, lakini pia kuna wanaume wengine pia nao pia wanabeba uchungu ndani ya moyo wao. Inawezekana mke wako amewahi kukosea jambo fulani. Hebu jifunze kusamehe na kuachilia. Usiendekeze migogoro, usiweke vitu moyoni, ili mwisho wa siku uruhusu vichocheo vya mwili wako viweze kuachia homoni ya testosterone, ili mwisho wa siku uweze kupata msisimko wa kutosha na mwili wako na uweze kupokea hamasa ama hisia za kimapenzi ili uweze kufurahia tendo la ndoa kwa ufasaha zaidi. Naitwa Dr. J. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, usisahau kusubscribe pindi nitakapoweka video nyingine usiweze kuikosa. Angalia hapo chini kuna button ya subscribe, hakikisha umesubscribe ili pindi nitakapoweka video nyingine usiweze kuikosa. Kwa wale ambao wanahitaji mawasiliano yangu, unapohitaji kuongea na mimi, kama ni huduma ya ushauri nasaha, iwe ni mwanandoa ama kwenye mahusiano, huduma ya ushauri nasaha, kuweza kuongea na mimi, gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000. Sitoi ushauri nasaha bure. Kama utahitaji kuongea na mimi kwa kina, gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000. Lakini pia kama utakuwa na maswali yoyote, unaweza ukanipigia au kuniulizia kupitia namba ifuatayo: 0765 493 645, 0765 493 645. Namba hii pia ipo katika WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukanipigia ama ukanitafuta WhatsApp moja kwa moja na kisha nikakujibu. Mungu akubariki sana, nikutakie Jumanne njema, happy Valentine kwa wewe pia ambaye unatazama channel hii siku hii, maana leo ni siku ya Valentine. Nikutakie mchana mwema, nikutakie jioni njema kama nilivyotangulia hapo awali kusema, na Mungu akubariki sana.